Hi guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kama wewe si mgeni, asante sana kwa kurudi. Leo nimewaletea mapishi ya sambusa za biashara. Biashara yenye faida kubwa sana. Kwa hivyo tazama hii video hadi mwisho ili uweze kufaidika. Kwanza tutaanza kutengeneza manda za sambusa. Niko na video yenye nilishafanya, kwa hivyo nitaweka link kwa description box. Na huu hapa ni unga wenye umeshakandwa kutumia maji ya kawaida na chumvi kiasi. Unga haufai kuwa mgumu wala kuwa mlaini sana. Kwa hivyo ukishakanda unga wako utauacha kama dakika 5 hivi, alafu utakata vidonge vidogo. Ukishakata vidonge vidogo utasukuma iwe kama hivi chapati ndogo, alafu utapaka mafuta ukiekelea mwenzake juu. Alafu utasukuma ukitumia unga wa kutosha kama mnavyoona. Utasukuma zikiwa zimeshikana. Tafadhali angalia description box upate link. Itakufunza jinsi ya kutengeneza manda za sambusa. Kwa hivyo utasukuma na usisukume sana, isiwe nono sana na isiwe nyembamba sana. Utasukuma iwe tu ya kawaida. Halafu ukishamaliza kusukuma kama mnavyoona, utaekelea kwenye chuma cha moto ama chuma chenye kimeshika moto, na utachoma ama utaziacha kwa moto kama dakika 1 kwa kila upande. Sijui kama mnanielewa. Hautumii mafuta, unaweka tu kwenye chuma kilichoshika moto dakika 1 kwa kila upande. Tunafanya hivi ili tuweze kuzishambua kabla hatujazikata kupata ile manda ya sambusa. So kama mnavyoona nimeshageuza upande mwingine, na ndo hivyo zimeanza kushambuka. Kwa hivyo utashambua na uwe makini manake ni moto. Utazishambua taratibu. Kama mnavyoona ndio hizo. Kwa hivyo tutazikata. Utageuza tena na utakata. Hii itakuwa kama shape ya pembe tatu. Ni pembe tatu. Itakuwa kama hii shape. Kwa hivyo manda za sambusa ziko tayari. Tatengeneza pojo. Hii ni biashara, kwa hivyo pojo ni rahisi. Tutazichemsha hivi mnavyoona zimeshachemka, alafu tutaziunga. Nimetumia kitunguu maji, kitunguu saumu, dania na utaweka dawa ya pilau. Ni biashara, kwa hivyo haitaki viungo vingi, usije ukaingia hasara, na usisahau na chumvi. Halafu tutaanza kufunga sambusa zetu. Unaweka kidogo ukizifunga, na kulingana na pesa yenye utauza inategemea na mahali kwenye uko. Kama uko karibu na shule unaweza kuzifunga tu size ndogo na uziuze shilingi 5. Kama uko mahali kwenye watu ni wengi unaweza ziuza shilingi 10. Kama unavyoona hapo tumeanza kuchoma, na unaweza zichoma masaa ya asubuhi ama jioni.
Asanteni kwa kutazama hii video, na I hope ama natumaini mtafaidika sana.
Unaweza pika na viazi karai. Na sambusa zetu ziko tayari.
Unaweza kuzipika na
unaweza kuziserve na pilipili ya mbirimbi. Asanteni sana, bye.